Hello, hello guys. Leo tunatengeneza murenda. Sijui kama wangapi wanaelewa hii. Hii tunaitanga murenda ama mrukia na Kiarabu. Guys, watu kulima Uarabuni, watu wanalima. Na kwanza saa hii weather venye iko ni season ya kulima. Mnaona hiyo mrenda venye iko smart? Iko fresh. Hii tumetoa kwa shamba yetu. Hii yote tumetoa kwa shamba yetu. Nataka kuitengeneza. Sasa ubaya ni hakuna unga. Nimetafuta unga kwa supermarket, wamesema mpaka World Cup iishe ndio watatuletea unga. So sijui kama ndege za kubeba unga ndio zinabebanga watu, sijui. So leo tunataka kupika hii murenda na tunapika na kuku na nini na mchele. But mimi yake ningepata ugali. Yaani mwezi sasa inaenda kuisha, sijakula ugali na kuna tumaindi tuko pale. Sijui kama nitajaribu kushaga hizo mahindi na hii kitu ya kushaga nini? Hii ya kushaga vitu za kuweka kwa mchele, nione kama inaweza kuwa ugali. Niko na tumaindi kidogo kama quarter hivi zilibaki, maragwe zikaisha zikabaki, nikashindwa kupika, nilikuwa nimetoka nazo nyumbani. So natengeneza hizi tupike, na ndio hivyo. Watu siku hizi wanajiangalia afya zao. Na hii tumepanda kwa shamba yetu. Si mnakumbuka shamba wenye mnafollowing videos zangu, niliwaonyesha hiyo shamba imekuwa haiwekwi fertilizer. Waarabu wanajua fertilizer sio nzuri. Waiguru wanatafutanga mavi ya mbuzi, kondoo, hata ngamia ndio tunaekanga. So unapatanga hii kitu hizi mboga ukizikula zinakuwa na afya kabisa kwa mwili yako na zinakupatia ile faida. Hizi ni nzuri sana. Ziko na vitamin, iko na B, sijui B6, B2, Iko na iron, iko na zinc, Magnesium iko tu hapa. Nzuri sana. Hii mifupa yako itakuwa strong na ni nzuri kabisa yani kwa afya. Hata ukiweza kama hizi chukua uoshe vizuri. Uoshe vizuri na ublend na ukunywe kikombe yako asubuhi. Ni nzuri sana. Ukikunywa ikiwa mbichi asubuhi ukiwa empty stomach itakufanyia kazi nzuri sana kwa mwili. Yani ni nzuri, hata uzuri wake siwezi nikaweza kusema yote, ni nzuri. Alafu unaona ni kitu yenye guys, niliwaambia kama uko Kenya, uko pale Tanzania, yani uko kwako, hebu jaribu kuwa unapanda vitu, hebu kuwa mkulima wako wewe mwenyewe. Zoea kuna baadhi ya vitu unatoa kwa shamba yako, ama zile vitu za kujitibia asubuhi venye nawaambianga ukiamka. Si nishawafundisha venye unaweza toa sumu kwa mwili, venye unaweza kunywa hii ikupatie hii faida hii na hii na hii. Sasa hizo vitu zenye mimi nawaambianga mtumie kama dawa, zoea kuzipanda mwenyewe. Uchukue kitunguu saumu upande kwa mikebe, uchukue tangawizi panda kwa mikebe. Unaona, juu tangawizi inachapangwa shindano my friend. Ginger inadungangwa shindano, inanenepa kukushinda, inakuwa kubwa kabisa. Na ikioza inanuka vibaya sana kwa sababu imechapwa dawa, imechapwa mashindano. Kitunguu saumu vile vile zinapandwa na dawa ya kuzikuza haraka, ziende soko mkule. Pale ni pesa ina nini? Na ndio unaonanga saa hizi wakulima wanaletea kwa mpaka mbegu, kila kitu unaletewa. Na wenyewe wanaanza kujipandia vitu zao wenyewe kwa wenyewe, ndio wazieke zile vitu wanazieka. Ni biashara. So mi hii ni siri ninawaibia. Zoea kujipandia tu vitu twako, tu spinach twako, tu sukuma twako twenye unajua hujaweka dawa, unakula. Lakini kitu kama hii unaenda kununua kwa soko na imewekwa dawa ya kuikuza, na hiyo dawa hii inatolewa kwa shamba kabla ile dawa haijaisha nguvu. So ukikuja kukunywa, badala afya yako imarishe afya yako, afya yako inadhoofika zaidi. Unashindwa mbona Mbona Zamzam alituambia tukikunywa tangawizi ni nzuri? Mbona Zamzam alituambia tukikunywa hii ni nzuri? Mbona wewe ukikunywa huoni mabadiliko yoyote? Kwa sababu huenda umeenda umenunua kitu yenye iko na dawa. Iko na dawa. Kwa mfano unaona kama hawa watu wanakulanga muguka. Muguka inakuanga imechapwa dawa mbaya sana. So unapata wanaume wanakula muguka, unaishiwa nguvu, kidini zako zinagonjeka, unakufa. Unakufa hata na ugonjwa hujui ilitoka wapi. Juu dawa, unakula dawa. Vitu siku hizi zinatolewa kwa shamba kabla hata ile dawa haijaisha. Juu pale ule mkulima yeye anataka kuangalia mdudu asikule chakula yake iende kwa soko ikiwa nzuri. Ijiuze yenyewe. Ukiona kinyanya kikubwa, ukiona nyanya kubwa inametameta unakimbia unanunua. My friend, imechapwa dawa. Ni heri uende ununue tunyanya unaona tumezeeka, tunye hata maybe hatujawekwa dawa. Wacheni niwaambie, msipojanjaruka tutakufa tuishe. Na unajua hata ni heri ukufe tu kuliko kukufa na maradhi mengine juu unagonjeka, ile pesa umetafuta miaka yote ukajinyima raha kwa dunia ukakuja mahali kama hapa Gulf, kufanya kazi juu ya familia yako, umejinyima vitu nyingi sana, umekuja kufanya kazi huku, alafu baada ya miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5, tule tote twenye umekusanya, kanyumba ulijenga, kashamba ulinunua, kang'ombe ukanunua, yote unapata, yote imeishia kwa ugonjwa. Na bado watu pale nyumbani kila mmoja anakuwa ana furaha kwa sababu ya kukuchangia. Kwa hivyo tujaribu tukule healthy na tujaribu kama uko na uwezo wa kuweza kujipandia kitu, jipandie kitu yako ndio kule healthy. Mimi ile kitu mshukuru sana na Waiguru wangu, unajua Waiguru wangu anasumbuliangwa na mwili sana sana sana. Na Waiguru wangu anajua hii maneno ya dawa. Vyakula ziko na dawa. Na pia mi namchanuanga, namwambianga saa hizi chakula ni dawa. Mpaka hiyo kitu ni kama imemuingia. Sasa wacheni niwaambie hii Gulf. Kuna ile duka unaenda unanunua vitu zenye hazina dawa, bei yake ni ghali. Mnanielewa? Na kuna zile vitu reja reja zenye zimekuzwa na dawa. Kuna vitu mara mbili, Waiguru ndio ananiambianga na ni kweli mi naonanga. So ananiambianga zenye zimepandwa bila dawa, bila kemikali ni expensive sana. Unaona? Zile zenye zimetiwa dawa hapa na pale pia ni expensive sana. So hiyo ndio ile kitu nimekuja kunotice, matajiri wanakuanga na shida nyingi sana. Imagine wewe fukara hauna uwezo wa kwenda pale supermarket ununue kitu nzuri yenye unaona ni nzuri inakuita, lakini tajiri juu ako na hiyo uwezo na haezi enda huku anunue vitu za reja reja akule anunue. Sasa yeye inabidi aende kwa hiyo supermarket juu ya klasi yake, aende anunue kitu yenye imepandwa, imekuzwa na makemiko. Na hiyo ni moja pia zile challenge ya unasikianga pesa sio kila kitu. Unaweza ukakuwa na pesa na ukakosa afya. Juu ukiwa na pesa kuna mahali hutaenda. Na unaona sisi tunang'ang'ana sasa, ndio tunang'ang'ana kukula hizo vitu zenye hata hao matajiri wameshagundua. Na pia wao wanataka kujipandia vitu. Unaona mtu amenunua, ako na sehemu yake, ameitengeneza vizuri, ametafuta mtu wa kulima. Hizi kuna mtu anakujanga analima. Yaani ameandikwa tu na Waiguru kwa sababu ya kulima hizi vitu. Anakuanga Mpakistani. Na nimelearn vitu nyingi kuhusu hiyo ukulima. Yaani mahali ni padogo na unaona pamepandwa vitu nyingi sana. Kama uko na maji hakuna kitu huwezi fanya. Kwa hivyo guys, wacheni niwaambie, kula healthy. Kula chakula healthy. Jaribu kadri ya uwezo wako uweze kukula vizuri. Juu afya ndio kila kitu. Kama ungekuwa na afya, au ungekuwa unaweza kuamka asubuhi kwenda kufanya hustle zako ndio watoto wakule. Sisi kama sio afya, before tukuje huku tulienda hospitali, tukapimwa, tukaangaliwa afya zetu kama ziko nzuri ndio tukuje tuweze kupambana na kazi. Sasa wakati umefika huku, tunajiachilia, tunaanza kukula vitu zenye hata kwetu nyumbani hatujawahi zipata. Tunakula, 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 kila kitu ukipata unakula. Unajidhulumu mwenyewe. Kama huku kwetu Waiguru wananunuanga juice nyingi sana. Juice. Na uwanga, mi nashukuru Mwenyezi Mungu, sisi waga hatukatazwi chochote. Yani mi kwanza mimi ndio nakuanga hapa jikoni na mimi ndio decide tunapika kuku ngapi, kama hizi mamboga zote nazipika zote. Yeye hajaniambia. Yani aingiliangi kitu yote jikoni. Unaona, juu anajuanga mimi najuanga kujicontrol na ninapikanga ile chakula najua itaisha na itatosha. Na ninajua nimepima matumbo za watu, ninajua fulani anakulanga chakula nyingi, fulani hakuli, hivyo hata nikiwapakulia kuna wenye utaona nimewapakulia nyingi, kuna wenye nimepakulia kidogo juu unapata kama huku mtu wote wakuji kwa nyumba wakati mmoja. Kwa hivyo unaweza pata atakwambia umweke, umpakulie, si ati umweke kwa hot pot. Huku kwa Waiguru kuna kuanga tu na vijana watupu, so utampakulia umpeleke kwa room yake akule, uende uchukue sahani. Unaona, sasa wakati wanakula wote, wamekaa kwa table wanakula wote, sasa hapo ndio unazieka kwa ma hot pot. Unaelewa? So unaweza pata huyu nimemwekea chakula kidogo, huyu nimemwekea nyingi, huyu hivyo. Juu nimekaa sana na wao na ninajua venye wanakulanga. Na mimi sitakuwekea chakula uende ubakishe hapo, ushikishike ubakishe. Juu sisi hatukulangi mabakish. Mimi kwanza sikulangi mabakisho ya wanaume, nakulanga tu ya Waiguru. Juu Waiguru anakulanga vizuri sana, yani anakula chakula vizuri, yani ashikashiki chakula yote, unaweza ukakula mabakish. Na nyanyangu alinifundisha, mimi sijui kwa nini nyanyangu alikuwa ananiambia kulangi mabakisho ya wanaume, na imagine hiyo kitu ishanishika. Mabakisho hata ya tu vijana tudogo mwanaume sikulangi. Labda tukule sahani moja. Kama tunakula sahani moja sawa tukule. Lakini si ati wewe ukule alafu nikuje umebakisha chakula nikule. Hiyo kitu ishaniingia, sio maringo, si kwa ubaya, si nini, but ni hivyo. Hiyo tu ni uamuzi wangu wa maisha. Sikulangi mabakishi. Sasa hivyo ndio huku kwetu mi nakuanga. So mi juu nakuanga hapa jikoni, hivyo napimanga. So Waiguru kama ni juice, yani kwa mfano nilikuwa nataka kumaanisha atunyimangi ama atupimiangi kitu yoyote, lakini usiharibu. Ukiharibu, oh my friend, hapo ndio utajuta. Juu hakuna venye utaharibu, kama unakula ukule, kama utaki peana. Hata chakula zikibaki, anatuambianga hii chakula kama mnajua, tuseme labda chakula zimetoka nje ama tumepika ama wageni wamekuja, chakula zimenunuliwa kutoka nje. Anasemanga kama mnakula mkule, na kama mnajua hii chakula mtamaliza, mweke kwa visahani, mpatiane kule nje. Huku kwa barabara kuna kuanga na watu wengi sana wamekaa huko kwa barabara na hawana chakula. Kuna Mapakistani wengi sana na Wahindi. Unapatanga tu mtu amekaa kwa barabara akitafuta usaidizi. So hao ndio huwezi kosa watu wa kupea, hao ndio tunapeanga. So vitu kama hizo juice utapata tutakuja huku, tutakunywa kwa sababu hatukatazwi. Ukikaa unaenda unachukua juice unakunywa, na wao hawakunywangi. Waiguru sijai muona akikunywa juice, sijai muona akikunywa soda, yeye anakunywanga tu maziwa, tu maji moto hivyo. So hebu jiulize ni kwa nini hakunywi na nyinyi mnakunywa? Na wakatazi zikisha nenda anaendea zingine. So hata kama ni kukunywa, kunywa na mpango, kunywa wakati inahitajika. Isikuwe tukikakaa kidogo jua ni moto, unaenda kwa fridge unachukua unakunywa. Hivyo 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 unakaa kidogo unaenda unachukua unakunywa. My friend, itakupeleka mahali pabaya. Mi kuna mahali ilinifikisha, so mi naongeanga ile kitu ninajua. Hizo juice nilikuwa nazikunywa, unapata kwa siku nimekunywa kama 6, na nikienda kulala najiongezea ingine. Lakini hata sikumaliza mwaka, Nikaanza kugonjeka, sukari ikapanda. Na kitu ya kwanza niliambiwa na daktari, aliniambia usiwachana na juice. Juice, vinywaji za sukari achana nazo kwa sasa. Fanya diet ya kurudisha sukari yako irudi normal. Kama si hivyo utapata ugonjwa wa sukari. Hapo utafanya ukifikia hiyo stage. Ndio mi naambianga watu, naambia watu kwa TikTok, ile kitu unakula angalia sana, kama iko na faida kwa mwili yako kula. Kama unajua hii kitu haina faida yoyote, haki wacha. Wacha na uache na usahau. Kula ile kitu inakupatia faida. Na basi. Mi hiyo ndio yani ile kitu kubwa sana kwa yani mu huwaga nimefurahia sana kwa siku isiishe kama sijafunza watu kitu ya afya, yani venye utajilinda afya yako.
Isiishe siku. Na mimi kabla nikuje nifunze watu na kuanga hiyo kitu nimeitumia ama ninajua na nina uhakika nayo. Hiyo ndio inakuanga furaha yangu kabisa kabisa. Yaani wakati sijafanya kitu ambacho kitamsaidia mtu kwa upande wa afya, huwaga ninasikia kuna kitu sijafanya. Na ndio maana mimi hupendanga kushare na nyinyi, na wakati tunashare venye tumeshare mna learn. Sasa mmeona sasa mmelearn kitu moja, mmelearn huku Qatar kunaweza kukapandwa. Na watu wenye wanasemanga, kwa sababu mimi nimetoka Ukambani, na Ukambani ziko aina nyingi sana. Ukamba kuna aina nyingi sana. Na hata ukipata ile Ukambani imekauka sana, kuna kakitu kingine nako kazuri huko kenye akaizi kakapatikana mahali pengine, kwa sababu Mungu wanga amdhulumu mja wake. Mungu anakunyima hii, anakupatia hii. Unaona? Lakini ukienda kwa hao Wakamba wenye kwao kumekauka, hao Wakamba wanakuanga healthy sana, wana afya, hata wagonjekangi. Licha na hiyo kukauka yote, sababu kumekauka, hawana vitu za kuharibu mwili, so unapatanga mwili yao iko na afya. Na nataka tu kuambia Wakamba, juu sisi Wakamba tunaambiangwa kwetu ndio kumekauka. Sijui Kenya mzima Ukambani ndio kunakuanga kumekauka, lakini watu wanafaa watembee Ukambani. Na inshallah siku yenye nitaenda vacation kwetu, nitaenda kwetu na nitawaonyesha kuwa si Ukambani yote imekauka. Sisi kwetu maji iko nyingi, labda tu wewe ukue mvivu. Maji iko hapo nje ya kulima. Mwanzo sasa hiyo compound ya kwetu unaweza kuchimba kaburi ikatoka maji. So hiyo area kama hiyo ya kwetu, yani ukipata mtu ako na shida zake, hataki yani mtu amekuwa mvivu, hiyo tu ni uzembe wake, lakini maji iko. Na kuna wale watu uwaga wanalima, tulizaliwa tukapata wakilima na maji, wanapanda sukuma, wanauza, wakasomesha watoto mpaka university na wakajenga manyumba nzuri wako. Na nitawaonyesha ile siku nitaenda vacation nyumbani. So endeleeni kunisupport, kulike, kucomment, ndio nibaki hapa, ndio tufikie hiyo siku ya kwenda kwetu nyumbani. Nitawaonyesha na mtajua si Ukambani kwote kuna kwanga kumekauka. Si kwote, kuna kwingine kuzuri sana, hata wewe mwenyewe utatamani. Kwa hivyo wewe mwenye uko pale labda unasema, oh, kwetu Ukambani kumekauka, siwezi nikapanda kitu, umedanganya. Huku Uarabuni kumekauka, hakunanga jua. Sahi ndio kuna jua. Ile jua wewe unaonanga Kenya ndio kuna jua, na sahi ndio tunasema sasa ndio weather iko nzuri. Yaani ile jua wewe unajua ya kawaida yenye inakuanga Kenya, sahi ndio iko. Na ndio sasa tunasema weather iko nzuri. Unaona? Hata wenye wanacheza World Cup, si unaona walipima wakapima wakaona wakuja hii mwezi wakati hakuna jua, hakuna joto. Huku badala ya jua inakuanga ni moto. Moto yenye uwezo ukakaa nje. Watu huku mjengo inafanyangwa usiku, watu wanajenganga nyumba usiku. Kuna ile miezi huo ukipatikana umepatia mtu kazi ya kufanya nje na hiyo joto, unaweza ukastakiwa. Kwa hivyo kuna zile miezi kazi inafanyangwa usiku kama ya mjengo, kama si saa hizi hii weather, kama ni wakati wa joto unafanya, kuna zile kazi zinafanywa usiku. Yaani inakuanga ni moto kabisa. Unaona? Lakini licha na hiyo moto yote bado tunakuza vitu kama hii inatoka, unaona? Kitu kubwa hivi. Na haijawekwa fertilizer, imewekwa fertilizer, imewekwa inaitangwa ya mavi, imewekwa mbolea, mavi ya ng'ombe, ya kondoo. Na ndio nikaambia watu unaweza ukakuwa na tukondoo twako pale tuwili nyumbani na tumbuzi kwa ajili ya kukupa mbolea tu. Na majani kama hizi zote unatupa hapo ndani. Ng'ombe ama mbuzi zinakojolea, zinaikanyaga, alafu sasa inakuwa mbolea unaweka kwa mmea. So ndio hivyo guys. Tutumie ujuzi yenye Mwenyezi Mungu ametupatia tuweze tuimarishe afya zetu. Tuimarishe afya zetu kabisa na tukule healthy.
Kama matajiri milionea wenye wanaweza wakaenda wakatolewa damu ikaoshwa, ikaoshwa bila ya kuomba msaada yoyote. Ndio hawa wameshagundua mwili haina spare. Wanajaribu sasa kutumia ile pesa yao kukula healthy. Na kukula healthy ni kujipandia kitu kwa shamba, ama ukue unanunua vitu zenye unajua vizuri sana haijakuzwa na madawa. Ambapo ni ngumu kwa sababu utaenda soko ununue. Lakini ndio hivyo tu yani tunafaa yani kama uko na hiyo uwezo wa kulima, hebu jilimie vitu zako za kukula. Kama uko mahali nyumbani pale unaweza ukachimba kisima yako, chimba. Kama umepima mahali umeona hapa panaweza toka maji chini, chimba, ulime kwa sababu ya kulima. Unapanda vitu zako hapo, basi hapo karibu na maji. Jioni asubuhi unapatia mitungi kama 6, jioni 6. Basi unachunanga tunyanya twako hapo unakula, mboga zako hapo unakula, na maisha inaendelea. Na bado unapata umesave. Hiyo pesa kidogo unapata, una save. Unafanya kitu kingine. Kwa hivyo tuendelee kuimarisha afya zetu, na bila afya mi sioni kama dunia inaweza ikakuwa na maana yoyote. Na wakati uko na hizi mikono vidole tatu, vidole tano, hii moja ikitoka hizi zingine hazitaweza kufanya kazi. Unajua hivyo? Hii makucha, unajua bila hii makucha, hii kucha ikitoka hauwezi ukashika kitu na hiyo mkono. Hii ngozi, unaona hii ngozi, hii inakuanga ngozi. Hii ngozi ikatoka, hii mkono inakuwa useless. Hii ngozi inasaidianga sana, si ndio hata iko huku kwa chini, kwa unyayo. Bila hiyo huwezi ukakanyaga chini. So kila kitu Mwenyezi Mungu alitupatia kina maana sana. Kwa hivyo tunafaa tutunze miili yetu, na hizi chakula Mwenyezi Mungu ametuumbia chakula aina nyingi sana. Sasa yani wewe kama upendi okra, kula hii. Hii, huyu ni anti ya okra. Huyu ni anti ya okra. Kama upendi hii, kula nderema. Mnajua nderema? Sasa mimi sijui nderema inaitwaje na kizungu. Kula nderema. Nderema pia ni anko ya okra. Yaani hao wote ni familia moja. Ni mandugu. Okra, hii murenda, na hiyo nini? Nderema ni mandugu wote. So ukikula unapata benefits kwa mwili yako. Kama yani Mwenyezi Mungu ametuumbia vyakula nyingi za aina yote. Kama upendi spinach unaweza ukakula sukuma. Kama upendi sukuma unaweza ukakula terere. Kama upendi terere unaweza ukakula kunde. Kuna cabbage, kuna greens, mboga. Hata tukianza kuhesabu hatutamaliza. Mpaka saa hizi sijui uko na miaka ngapi, lakini kuna chakula bado hujaionja. Na kuna vyakula utakufa kabla hujaionja. Yaani ile nafasi ya kupatana, yani kila siku yani unaona vitu vigeni, chakula geni. Ukienda nchi fulani unapata, hii chakula ni geni, mbona yani hivyo. Hiyo ndio muujiza ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ametuambia hakuna, tukule vilivyo vizuri, na hivi vizuri ndizo zinaimarisha afya zetu. Na Mwenyezi Mungu akasema hakuna ugonjwa ambao hauna tiba. Kila ugonjwa iko kwa hii dunia iko na tiba. Uzuri ni ujue mapema na uanze kukula vyakula vya kukuponya. Na mi husema kula vizuri ndio uweze kuzuia magonjwa. Usingojee wakati sasa umedhoofika, umegonjeka, ndio sasa unaacha kukula muguka. Tayari ishakuharibu. Sasa unaacha ya nini? Si uendelee kukula kumalizie. Usingoje wakati kifua yako, lungs zako zimeharibika, sasa ndio unaacha sigara. Vuta ikuue, uishe kabisa. Juu mwanzoni ungetaka ukuwe na afya, haungevuta, ungeacha ndio uimarishe afya yako. Sasa si tusingoje mpaka ile point sasa umegonjeka sasa.
Ugonjwa umeenda hospitali ukaambiwa iko hivi na hivi. Sasa hapo ndio unaanza kuchukua tu tumboga kama utu juu unajua sasa ni tuzuri na umeambiwa na daktari kula healthy sasa. Sasa ndio unaanza kupika, kukula. Ushagonjeka sasa hata heri ukinge kabla hiyo ugonjwa ijakuja. Wacha kukula zile vitu hazitaimarisha afya yako. Kula zile vitu zinaimarisha afya yako ndio hiyo ugonjwa isikupate. Lakini wakati unaanza sijui kuimarisha afya wakati tayari ugonjwa imeingia kwa mwili, sasa hapo inakuwa yani ni Mungu tu. Na sisemi ati ukikula vizuri huwezi ukagonjeka, hapana, kwa sababu ugonjwa ni miongoni ya mitihani zenye Mwenyezi Mungu anatupatia. Na sisi binadamu lazima tupatiwe mitihani. Na kama kwa maisha ya mtu, yani una mitihani kwa maisha yako, yani unaweza sema, oh, mimi sijai kuwa na shida, sijai gonjeka, sijai umwa na kichwa, sijai kosa kitu, sijai lia, kila kitu inakuendea vizuri. My friend, hiyo ni msiba. Yani hiyo ndio shida sasa. Kwa sababu ina maana Mwenyezi Mungu amekuacha kabisa. Yani wewe hata Mwenyezi Mungu amekuacha. Unajua Mungu anaweza kukuacha. Na ndio maana tunasemanga, oh Mungu usiniache, usinisahau. Ambapo Mungu hawezi akakusahau lakini atakuacha. Sasa ukipata wewe una shida yoyote kwa dunia, jua njia zako na Mwenyezi Mungu haziko. Juu Mwenyezi Mungu kama anakupenda, anakukumbuka, atakupatia mitihani. Na anaweza akakupatia mitihani ya aina yoyote. Hii mitihani ndio inakujanga inatutengeneza, tunakuwa na huruma, tunakuwa na upendo, ukigonjeka unaweza ukamuelewa mtu mwingine akiwa mgonjwa, Ukiumwa na kichwa, mtu akikwambia anaumwa na kichwa, unaweza ukajua, mi kuna siku nilikuwa naumwa na kichwa, so utamsaidia. Ukikosa maji, mtu akikuja kuomba maji, unajua mtu akikosa maji venye anasikianga. Ndio ni kama sisi Waislamu, kwa nini tunafunganga Ramadhani na kwa nini ni lazima? Tunaambiwa tufunge ndio uexperience hiyo njaa. Ndio mtu akikwambia anasikia njaa, itakuwa ni rahisi sana kumsaidia. Unaona? So ukiona mtu mwenye hana shida kwa dunia, usijivune ukasema, ha, mimi mamangu ni tajiri, sina shida, babangu sijui alikuwa, hiyo ndio shida sasa. Shida maisha nzuri ni yenye unaumwa na kichwa kidogo alafu kinaisha. Unaumwa na kichwa unakula, ukiumwa na kichwa sana, chukua kitunguu saumu haraka haraka, bonda bonda, kunywa maji nyingi, inaisha. So ile dakika umeumwa na kichwa, umejua Mungu yuko. Sasa hapo unajua umekumbuka Mungu, kama Mungu naumwa na kichwa, hebu Mungu nisaidie. Si hapo umemkumbuka Mwenyezi Mungu na umeomba. Sasa hiyo ndio Mwenyezi Mungu anakukumbuka, ndio maana anataka umkumbuke. Unaona? Yaani Mungu anakupenda. Sasa hataki umsahau. Juu ukisahau Mwenyezi Mungu, utakuwa wewe huna maana yoyote. Kwa hivyo hata kama kuna mtu mwenye labda anaumwa, uko mgonjwa, hausikii vizuri, usikufe moyo na usifadhaike. Hapana, na sio makosa yako. Hapana, hakuna mtu mwenye anaweza jiletea ugonjwa. Hiyo ni mtihani. Zidi kuambia Mwenyezi Mungu asanti, zidi na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Ukipata tumboga kama utoto wako kula na ukule na imani, hizi mboga zikupatie madini, vitamins, ziende zipigane na hiyo ugonjwa yako. Na kama unajua ugonjwa yako ililetwe na pombe, sasa achana na pombe. Rejea kwa Mwenyezi Mungu na uache pombe. Kama unajua ugonjwa yako imeletwa na tatizo labda la kukunywa bangi, dawa za kulevya, cocaine, sasa wacha, tubu. Hiyo nafasi ya kutubu iko, tubu na uache na maisha iendelee. Sawa? Alafu tutafika hapo. Guys, najua kama utasikiza video yote utakuwa umelearn kitu ama tumesemesana kidogo. Mi tu niwaambie, nitatuma ingine yenye nikipika nikieza, nitaonyesha kidogo nikipika kama nitaeza, nisipoweza Basi itakuwa ndo hivyo tu, kwa sababu pia huku kuchukua video sometimes inakuanga ngumu, kwa sababu sio kwetu huku. Yaani ingekuwa ni kwangu, ningekuwa nawachukulia video mzuri kabisa, nikianza, nikimalizia, nikikatakata. Lakini ndo hivyo, tunataka kushare na nyinyi, lakini hatuko kwa mazingara mazuri sana ya kushare kila kitu vizuri. Na tuendelee tu kuwa pamoja, endeleeni kunisupport, kulike, comment, msikufe moyo, kuweni na subira, tusubiriane tu pamoja, tukifunzana pamoja, then siku moja tutakuwa mahali tuko free, tutaweza kutoa video nzuri na nzuri zaidi. So kama huja subscribe, imagine subscribe, subscribe tu. Na kama umependa hii video ipatie kidole, ndio ukilike mwingine alike, mwingine alike, inaweza ikaenda ikafikia pia watu wengine nao wakaweza wakajua kumbe huku Uarabuni tunalimanga chakula kizuri ambacho hakijanyunyuziwa dawa. Kwa hivyo guys, wacheni tufike hapo na mkuwe na siku njema na Mungu awabariki.